Leo ni Machi 25 mwaka 2022. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini niko na Mwafrika na siku ya leo tupo katika sekondari ya Mabawe katika kata ya Mabawe wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, tukiwa tunahakikisha kabisa tunakuletea matokeo ama kinagaubaga kabisa katika mchezo au mtanange ambao umemalizika kutokea hapa katika uwanja wa mpira wa shule ya sekondari Mabawe. Na katika mchezo huu ambao ni timu ya wanafunzi kwa maana ya kwamba Mabawe Sekondari dhidi ya Mabawe FC, huku Mabawe FC ikiwa ni timu ambayo imejumlisha wachezaji kutoka katika timu tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika kata ya Mabawe. Na matokeo ni kwamba timu ya shule ya sekondari Mabawe imeondoka kwa ushindi wa mabao 4 huku Mabawe FC wakitoka na mabao 3. Simamia TV imefika hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea radha kama hujaweza kufika katika uwanja huu kuweza kushuhudia highlights tofauti tofauti, highlights hizi kipita kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa mtazamaji wa Simamia TV. Lakini pia kama hujasubscribe ni nafasi yako sasa kusubscribe ili usiwe unapitwa na vipindi mbalimbali, ikiwa ni michezo, ikiwa ni siasa, ikiwa ni habari za kijamii, lakini pia habari za kiburudani, zote zinapatikana hapa kwa sababu sisi hatuchagui habari, tunafanya habari zote. Hivyo ukitaka kuhabarika lazima uwe umesubscribe Simamia TV, na wajanja wengi wamesubscribe Simamia TV. Wewe unasubiri nini? Shuhudia hapa kama ambavyo unashuhudia wakiminyana, lakini kwa kifupi ni kwamba wanafunzi hawa wameondoka na heshima baada ya kuwachapa kaka zao hawa ambao tayari wako mtaani na hawa wakiwa bado wako shuleni. Kwa maana hiyo timu ya Mabawe Sekondari imejumuisha wachezaji kutoka madarasa tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, huku timu ya Mabawe FC ikiwa imejumuisha wachezaji kutoka timu mbalimbali ambazo zinapatikana katika kata ya Mabawe, tukimaanisha kwamba vijiji pia ambavyo vinapatikana hapa vinakuwa na zile timu. Kwa hiyo wamejiunga wachezaji kutoka kwenye timu za vijiji vya hapa Mabawe. Mtazamaji wa Simamia TV, na kukumbusha kwamba Mabawe inapatikana katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki. Lakini pia mtazamaji wa Simamia TV ni kwamba Simamia TV hatuwezi kuendelea kunyima uhondo wa michezo pia ambayo inapatikana katika maeneo kama haya. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com kwa sababu ipo kwa ajili yako. Ikiwa wewe ni mkubwa, ikiwa ni mtoto, ni mzee, kijana, haichagui, kwa sababu habari zetu zipo kwa ajili ya kila mmoja ama kila mtu. Iwe unaishi Ngara ama unaishi nje ya Ngara, basi Simamia TV unaipata popote ulipo. Ni kitendo tu cha kuingia pale YouTube kwa kuandika neno Simamia TV au unaweza ukaingia Google pia ukaandika Simamia TV, au ukiona kwamba MB zako hazitoshi ukaingia simamia.com kwa ajili ya zile habari za kusoma zile namna hiyo. Lakini kama nyumbani kwako una smart TV, una switch kwenye smart TV yako unatutazama kupitia TV ukiwa umetulia pale nyumbani na una enjoy kabisa. Lakini kama mtu unakuwa uko busy zako nini, uko kwenye daladala, upo kwenye ndege, upo kwenye gari binafsi, unaweza kuendelea kututazama. Lakini pia uko dukani, uko sehemu yoyote ile, unaweza kuendelea kututazama Simamia TV. Lakini nilikuwa naendelea kuzungumza hivi, highlights zikiwa zinaendelea kupita kwa ajili ya wewe kuburudika na kushuhudia vile ambavyo kweli walikuwa wakiminyana, huku wanafunzi hawa wa Mabawe Sekondari wakiondoka na heshima hiyo ya mabao 4 kwa mabao 3. Lakini kwa historia si mara ya kwanza timu hii kufungwa na shule ya sekondari Mabawe. Ni mara kadhaa katika historia ya michezo kama minne iliyopita nyuma, ni kwamba inaonyesha Mabawe FC ni kama wamewahi kuwashinda tu kwa mchezo mmoja, lakini michezo mingine wamekuwa wakiwachalaza vikali kabisa. Hivyo naamini hata siku nyingine watakapokutana tena ama michezo mingine pia ambayo itakuwa ikiendelea katika wilaya hii ya Ngara na michezo ambayo inaendelea ligi kuu, tutakuwa tukiendelea kukuletea updates mbalimbali. Endelea kutazama Simamia TV. Mimi ni Anko G na Mwafrika alikuwa akichukua picha kwa uzuri kabisa.